Ndio huyo Baby Tamara wakiwa na Nick Macharia, ladies and gentlemen, mtoto ameshikilia Macharia mkono ni kama boyfriend wake. Wamerekodiwa na CCTV ya Jada Building, duka ya kuuza spare part. Mtoto my friend ameshikilia huyo mwanaume mkono kama boyfriend wake. Oh my God, mtoto anaenda kubakwa kisha auliwe, mtoto hana habari. Jamaa alienda na huyo mtoto hadi kwa slamu ya Kiawara slamu huko Majengo Nyeri. Mtoto alibakwa usiku mzima na asubuhi, my friend, angalia jamaa guys, alikuwa na t-shirt ya red, longi ya blue ya jeans, viatu za sports. Mtoto alikuwa na ka wood ka brown. Mtoto my friend, ladies and gentlemen, ni uchungu sana, ni uchungu sana. Huyu mtoto alibakwa usiku mzima na baadaye akauliwa. Oh my God, aliuliwa vibaya sana, aliuliwa vibaya sana. Baada ya mtoto kuchimbuliwa, ladies and gentlemen, wakazi ndio hao wamebeba huyo mtoto, wanampeleka moja kwa moja hadi police station. Wanataka huyo mwanaume awachiliwe baada ya kushikwa auliwe. Polisi walikataa na huyo mtu, raia walienda wakavamia police station, wakapiga police station na mawe, wakijiuliza ni kwa nini polisi wanazuia muuaji, mubakaji wa watoto wakati kuna evidence. Unaona, ni uchungu sana. Huko Nyeri mahali panaitwa Grogan, ladies and gentlemen, ilikuwa mwendo wa saa 12:30 ndivyo huyo jamaa alipita na huyo mtoto pale, na kama sio Jada Building kukuwa na CCTV, sijui justice ya huyo mtoto ingepatikana wapi. Ni uchungu, ni uchungu sana ladies and gentlemen, ni uchungu, ni uchungu hata kwa mzazi. Ongoja kidogo ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, Baby Tamara Blessing Kafura, ladies and gentlemen, mtoto ambaye aliweza kubakwa na baada ya kubakwa akazikwa na mwenye kumbaka. Sasa hivi CCTV guys, CCTV imeweza sasa kuonyesha vizuri. Tulikuwa tunasikia tu fununu ya kwamba oh, huyo mwanaume alionekana kwa CCTV, unaona? Lakini sasa CCTV imeweza kurilisiwa na polisi, unaona? Inaonyesha vizuri, inaonyesha vizuri Baby Tamara akiwa ameshikilia mbakaji mkono kama vile msichana anaweza kuwa ameshikilia mpenzi wake, vile wapenzi wanashikananga mikono. Imagine huyo mtoto Tamara alikuwa ameshikilia huyo mwanaume kwa jina Nick, alikuwa amemshikilia huku hivi, unaona, alikuwa amemshikilia huku ni kama bwana yake, unaona, jambo ambalo ladies and gentlemen, mimi nimeshindwa kulala, nimeshindwa kulala, nimeshindwa kulala ladies and gentlemen. Nikakuja nikasema wacha niongelelee hii story kwa sababu hii story sijaielewa, labda nyinyi wenye mnanisikiliza labda mtaielewa. Niambie vile ambavyo mtoto masaa ya saa 1 ya usiku, ladies and gentlemen, masaa ya saa 12 ikielekea saa 1 huko, mtoto kwa giza amewacha wazazi wake kwa soko, anafuatana na mbeba mizigo. Mtu mchafu, ladies and gentlemen, mtoto wa miaka 7 msichana amenunuliwa lollipop, ananyonya polepole, wakati huyo mwanaume mbakaji kwa jina Nick Macharia anaangalia angalia simu polepole, akiscroll wakitembea, akiscroll wakitembea. Kama sio hiyo building yenye inaitwa Jada Building, duka ya kuuza spare part, kwa sababu kumbuka guys, hii barabara ya kuelekea Majengo mahali ambapo panaitwa Kiawara. Kiawara ni slum na inakuanga Majengo huko Nyeri County. Kuna barabara yenye uwanga lazima upite ukienda Majengo, hiyo ni kama ndio gate ya hiyo slum, unaona. Sasa kwa hiyo kona hapo kuna jamaa anauzia hapo spare part, kwa sababu hiyo area yote ni area ya Grogan, ni area ambayo gari zinatengenezwa, unaona, ni kama Grogan ya Nairobi, so pale ni kama garage, unaona. Sasa huyo mtoto alionekana akiwa na huyo jamaa usiku kwa giza, wakielekea na huyo mwanaume manyumbani kwa huyo mwanaume. Kwa hivyo huyo mama mwenye wa chai mwenye alikuwa amesema awali ya kwamba mtoto alimuona na huyo jamaa, Naye kwa sababu mwenye hiyo duka alipopata hizo news, yeye kwa sababu aliwekanga CCTV kwa duka yake, ndio in case waizi wakuje usiku waibe spare part zake, ataweza kushika sura zao. Hakujua ya kwamba siku moja duka yake itakuja kutumika kama evidence ya kushika mubakaji na muuaji wa mtoto wa miaka 7. Unaona? Kwa hivyo my friend, wacha nikuambie, county ya huko Nyeri imempongeza sana mwenye hiyo duka, kwa sababu let me tell you, that is the only evidence yenye na ambayo imeweza kushika huyu mwanaume. Kwa sababu ladies and gentlemen, baada ya huyo jamaa kupeleka CCTV kwa polisi akawaambia, I want you guys to see this, sijui ni macho yangu ndio mbaya, mubakaji ndio huyu na alionekana na mtoto. Imagine huyo mubakaji alilala na huyo mtoto usiku yote, usiku ya kuamkia Sunday, kwa sababu ilikuwa on Saturday, ladies and gentlemen. Sasa jamaa alibaka huyo mtoto usiku yote, usiku yote, usiku yote, akapasua huyo msichana sehemu zake, akamuharibu guys. Alafu baadaye akamuua na kumuzika kwanza kwa bedroom yake. Hiyo nyumba yenye alikuwa anaishi ilikuwa nyumba ya mbao, nyumba yenye alikuwa amekomboa karumu kamoja. Sasa you can imagine, jamaa alisongesha tu kitanda, akachimba kaburi, akazika mtoto, na baada ya kumzika na akatulia. Unaona? Yaani hata wakati polisi waliendea huyo jamaa wakamwambia kuja, huyu ni nani? Jamaa alishtuka. Na huyo jamaa usiku yote my friend, usiku yote ya nini ama hiyo Sunday yote alikuwa miongoni mwa wenye walikuwa wanatafuta huyo mtoto. Alikuwa mstari wa mbele akiwa na hasira sana. No, moto tulige kwoguo mwana munini, mwana wene eko. Yaani jamaa alikuwa anapiga kifua akikasirika, akijaribu kuficha evidence. Sasa hivi mtoto amepatikana, ameuliwa, evidence iko. Sasa huyu jamaa inasemekana atafikishwa mahakamani, atahukumiwa na kubaka na kuua mtoto mdogo. Unaona? Jambo lenye limeniwacha nikishangaa wakati mama ya huyu mtoto Tamara, ladies and gentlemen, mama yake guys, kumbuka anaitwa Susan Wanjiru Kuria. Huyu Susan Wanjiru, huyu mama guys, anasema amelea mtoto wake vizuri sana na mtoto wake huwa afuatafuati watu, unaona. Lakini ukiangalia huyu mtoto mahali wanaishi, huyu mtoto akitokea shule uwanga anapita kwa barabara, akikuja akicheza cheza na watoto, anakuja mpaka kwa soko, saa zingine anajipeleka mwenyewe nyumbani, unaona. So ukiangalia hii si familia inajiweza vizuri. Na huyu msichana pia ukiangalia ni kama vitu nyingi sana alikuwa amenyimwa, ni kama hakukuwa anapewa vitu mzuri mzuri, unaona. Kwa sababu niambie, a stranger atasimamisha aje mtoto kwa barabara amnunulie lollipop, my friend, lollipop, na amdanganye waende na yeye kwake usiku kwa giza. Usiku kwa giza, ladies and gentlemen. Na mtoto anaona kabisa hii ni ghetto anaenda. Na jamaa alikuwa mpaka amebeba ka shopping pale, alikuwa na t-shirt ya red, alikuwa na longi ya blue ya jeans. Mtoto naye alikuwa na ka t-shirt ama ka hood hapo hivyo ka brown pale mtoto. Mnaona? Anaandamana na mubakaji, anaandamana na mubakaji. Kitu ambacho mimi kimenishangaza mimi kama mzazi. Wazazi tafadhali na waomba muweze kutreat watoto wenyu vizuri. Jaribuni kutreat watoto wenyu vizuri. Hata shosho ambaye ni mama wa mama ya huyu baby Tamara ameshtuka sana. Huyu mama ameshtuka sana guys, ameweza kulia sana, ameweza kulia mama kwa jina Helen Kuria. Huyu mama amelia akisema ya kwamba mtoto wake hananga ubaya, mtoto wake ni mtu huanga hafuatafuati watu ovyo ovyo, ako na mienendo mzuri. Wakati anatoka nyumbani ama akitoka shule, huanga saa zingine anachukua bags analeta hapo mahali anauzia hizo bags, kwa sababu mama yake ni kama uanga na anaendea bags Gikomba, analeta anauzia watu huko Nyeri bags za shule, sijui ni bags za shule ama ni bags za nini, unaona.
Nataka mwenye alichukua mtoto wangu achukulie hatua na serikali.
Ni Helen Kuria, mimi ndio nyanyake mtoto huyo, na nililetea mtoto huyo akiwa na miaka 2. Nimemlelea kwa hii soko, hata hakuna mtu amjui na aendangi mbali. Sasa kukiwa Saturday kama saa 10 akakuja akaniletea bags za kuuza pale nje nauzia.
Alafu akarudi, lakini hakuingia ndani, alitoka nje ya soko. Hapo ndio tulikosea mtoto. Na huyo kijana ni rafiki wa hapa, anakujaga hapa, anachukua mizigo anapeleka. Sasa kwa hivi sasa nasikia mtoto ameaga na sijamuona mimi. Siwezi sema nimemuona. Najua kitu hujui huwezi sema sijamuona mimi, niko tu hapa. Lakini mimi nataka justice ya huyo mtoto, kwa sababu huyo mtoto nimemlelea hapa, hakuna mtu anamchukua. Hata haendagi na mtu hajui. Unaona, hata huyo alimchukua alikuwa anajua ni nani anachukua, haendagi na mtu. Tulitafuta mtoto huyu usiku hapa town mpaka saa 8 ya usiku tukiwa na watu wengi wa soko, lakini in vain, hatukuona, hatukupata ini kitu. Jana tukakuja tukaamkia tukafanya hivyo, hatukujua kitu. Leo asubuhi ndio msichana mwingine anapika chai alisema aliona huyo kijana.
Sasa huyu mtoto akishafika pale kwa soko, anawacha shosho yake pale akiuza, anaenda anaanza kucheza cheza na watoto wa mama wengine pale kwa soko. Sasa you can imagine baby Tamara pia alikuwa mtoto wa kucheza cheza kwa soko, unaona? Na wakati huyu mtoto alipotea akakosekana, ladies and gentlemen, walienda wakaripoti, kwa sababu my friend ni usiku, mtoto hajaonekana nyumbani na hakuna mtu yoyote mwenye wanajua anaweza chukua huyu mtoto anaenda alale na yeye, kwa sababu walipigia kila mtu mwenye na ambaye wanaweza shuku anaweza kuwa amechukua huyo mtoto ama mwenye huyo mtoto anaweza kuwa kwa kwake, na kila mtu alisema hawajamuona huyo mtoto na hawajui mahali yako. So shosho sasa hivi analia sana, mjukuu mwenye amelea kutoka akiwa na miaka 2, baada ya mama ya huyo msichana kukosana na mwanaume mwenye alimzalisha mtoto, alilete wangu amlee. Sasa akiexpect mtoto atasoma vizuri, amalize shule, siku moja atakuja kupata kazi mzuri, asaidie nyanya yake, kwa sababu mama ya huyo mtoto ni mtu wa kufanya kazi za rejareja, hizi kazi za kubangaisha bangaisha, unaona, ananga kazi vizuri, ni mtu wa kubangaisha. Sasa ndio nashindwa, kwani mama ya huyu msichana huenda ikawa labda anajikalisha na anaishingi na huyu mtoto wake, ndio mtoto sasa adevelop feelings za kufuata wanaume. Kwani huyu mwanamke inaweza kuwa labda analetanga wanaume kwa nyumba, analala na wao, wanamoni wakati mtoto anasikia ama namna gani? Kwa sababu mimi kama Jackson, hamwezi mkaniconvince ya kwamba my friend, mtoto mdogo kama huyo anajipeleka kwa ihari, anajipeleka kwa ihari, ni kama anaendanisha na boyfriend wake. Hamwezi mkaniambia ya kwamba hiyo ni jambo la kawaida. Hiyo ni jambo na ambayo nimefind it so strange. Hata mama wakati ameonyeshwa hiyo CCTV amekosa kubelieve ya kwamba mtoto wake ana trust stranger hivyo, mpaka anamshika mkono mwenyewe. Jamaa ameachilia mkono, lakini mtoto ameshikilia, ladies and gentlemen, mkono ya mwanaume stranger as if ni boyfriend wake. Ni uchungu. Na mtoto ni wa miaka ngapi? Ni wa miaka 7. Guys, let me tell you guys, kuna story fulani guys, kuna story fulani niliweza kusikia mahali ya kwamba kuna huyu mtu alikuwa ameoa bibi na amezaa watoto. Sasa unakuta wewe uko na kitanda kwa bedroom yako na hii kitanda ingine hapa kando watoto wako wanalala. Sasa wewe umepitisha curtain kwa bedroom yako, sasa watoto wanalala huku na wewe unalala huku. Lakini si mwanaume wote wenye wako na akili timamu. Wanaume huku nje, wacha nikuambie, wanakula mabibi zao, wanakula mabibi zao hata watoto wakisikia. Kwa bedroom unachukua mtoto my friend, yani unamweka kwa bedroom yako na unajua ni watoto wenye already wameshakuwa na akili, wanajua tabia mbaya ni nini. Wewe unaanza kukula mama yao, unamkula na staili zote, unadhani ati umezima ati taa. Sasa juu umezima taa, umezima mpaka masikio yao, sasa hawatasikia. Wewe unapigisha tu mama yao nduru tu na watoto wanaona. Unapigisha tu mama yao nduru na watoto wanaona. Watoto wanalana, watoto wanaiga, watoto wanaanza kufikiria vile hata wao pia wanaweza pigishwa nduru na mwanaume huko nje. Wewe unalea watoto vibaya ukidhani ya kwamba unalea watoto vizuri, which is very bad. Hao watoto wanaenda wanaanza kufuata wanaume mapema. Wewe mzazi ukiwa na watoto my friend kwa bedroom, vumilia, vumilia. Nyege ukivumilia hazitakuua. Ngojea watoto waende kwa shule. Wakati watoto hawawayuko pale, my friend, fanya mambo zako, fanya mambo zako, maliza.
Lakini wakati mko wawili kwa kitanda, hata kama mama yake anataka, ladies and gentlemen, mupige kichwa arudi back to senses. Juu anataka na watoto wako pale, watoto hawajalala. Mtoto anaweza hata kuwa labda usiku amelala. Wewe una assume mtoto amelala. Yes. Pole pole, pole pole, make sure hata sauti zitoke pole pole, ukisikizanga pole pole, yani of which guys bado still huyo mtoto anaweza kuwa hata ana fake usingizi. Na unajua my friend, kama wewe ni mtu wa fujo, utakula mama yake, utamkula, atasahau ya kwamba kuna watoto kwa hiyo nyumba, ataanza kumona na nguvu hadi watoto waamke. Kuna watu wako na watoto kwa nyumba na wanakulana mpaka majirani wanasikia. Na saa hiyo kwa hiyo bedroom wanakulania, kuna watoto wamelala hapo, either wamelala kwa kitanda ama wamelazwa kwa floor, which is very wrong. Hao watoto wenyu wata end up tu kufuata wanaume wakiwa wangali wadogo. Na hizi ni vitu ambazo sisi kama wazazi lazima tuzingatie. Nimechacha sana na hii kifo. Hii kifo ya huyu mtoto Tamara imeniumiza, ladies and gentlemen, imeniumiza. You can imagine my friend, huyu mtoto hiyo usiku yote huyu mwanaume alimubaka raundi ngapi? Wakati huyo mtoto alipatikana akiwa ameuliwa, huwezi jua alikuwa ameraruliwa kiasi gani. Na huyo mwanaume pia huwezi jua kitu yake inatoshanaje. Huyo mtoto huenda ikawa alibakwa mpaka asubuhi na akauliwa, ama huenda ikawa huyu mtoto alikufa kwa sababu ya pain yenye alikuwa ana undergo wakati alikuwa anabakwa. Ladies and gentlemen, it is very painful. It is very painful. Kuna watu hapa hata kwa TikTok my friend, ukiangalia pastor kwa jina Born to Win. Born to Win ni pastor, anajiita pastor wa TikTok my friend. Huyu pastor anajua kila kitu, lakini mdomo imeoza. Pastor my friend anakuja kwa mtandao, anaanza kutukana watu akiitanga kuma manini anatukanana maneno mazito mazito, na watoto wako hapo kando, mama yake, mama ya watoto wako hapo kando, wanasikiza kila kitu chenye baba yao anaongea. Na unajua mtoto mwenye anakuwa wakati anasikia maneno mabaya huanga anajifundisha. Mtoto mwenye anazaliwa hakuangi anajua kuongea, huanga anafundishwa vile atakuwa anaongea akiwa mtu mzima. Sasa ukifundisha mtoto wako jinsi ya kuitanga majina makubwa makubwa, ukiongea kuhusu mambo ya kukulana mbele ya watoto wanasikia, ladies and gentlemen, hao watoto my friend, like father like son, like father like daughter, hawa watoto wataendapo kujua ya kwamba ngono ni ngono na ngono ni jambo la kawaida. Na mtu kama huyu ni pastor, lakini bado unakuta anakunywa pombe, analewa, ndio anaingia live kuchamba watu. Anaingia live kuchamba watu. Na serikali inaona, serikali inaona. Sisi tunazungumza hizi vitu tu waelimishe nyinyi wenye mnatusikiliza. Learn please. We want you people to learn. Hii mambo ya mtoto unaenda kutembelea brother yako, unaenda kutembelea kazini yako kwake, na kuna watoto wadogo wadogo wasichana, watoto wanakukimbilia anko, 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 anko. Yes, watoto lazima wakimbilie anko yao, lakini malezi yenye umelea nayo mtoto wako itaniambia kama ni mzuri ama ni mbaya. Kuna watoto wasichana wanakujanga wanalalia maanko zao kwa kifua, wanaanza hata kujiguara na ndevu za anko yao. Unakuta katoto kasichana ni kadogo kana kukumbatia, ni kama wewe ni boyfriend yake, kanaanza kujiguaragwara huku hivi, my friend, unashindwa haka ni kajini ama ni nini. Na kuna wanaume wajinga wajalelewa vizuri, wanafurahia. Badala achapa mtoto kofi amwambie toka hapa, tabia mbaya. Huyo ni mwanaume my friend, wakati ya huko my friend, huyo mtoto atamfanyia vitu mpaka hata ataenda kulala na huyo mtoto. Watoto wengi wamelalwa na wao na mauncle zao na makazini zao. Unaweza kuta hata ndugu yako mwenye mmezaliwa naye kwa tumbo moja amekukulia mtoto kwa sababu ya zile vitu mtoto huwa analan kutoka kwenyu nyinyi wazazi. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. Baby Tamara anashikaje mwanaume wa hiyo umri, mwanaume mchafu, mwanaume chokoraa, anaenda naye kwake, na labda huyo mwanaume ni mvuta bangi, labda alikuwa amemvutia bangi, akili ilikuwa inamuonyesha tu, ah, huyu ni mrembo, huyu ni mrembo. Ni uchungu, ni uchungu sana ladies and gentlemen, ni uchungu. Wewe mama ya Tamara tafadhali, na mama wa Tamara wengine wengi duniani wenye mnanisikiliza, tafadhali please leeni watoto wenyu vizuri. Hatusemi ya kwamba umaskini ni mbaya, tunaelewa kuna watu huku nje wanaishi kwa masingo, lakini wacha nikuambie, Mtoto wako afai kukuwa na memory ya kwamba ati alisikia mama akikulwa na baba. Mtoto wako afai kuchungulia usiku, kuamka kwa kitanda polepole, akuja afunue curtain hivi aone vile unafanyia mama yake style deadly deadly. Mtoto wako atakuwa traumatized. Mtoto wako ataanza kuharibika akiwa mdogo. Chenye unamfundisha ndicho atakuwa anafanya. Nawaambia na nataka mnisikilize kwa makini, nawaambia jifundisha wakati watoto kwa nyumba, behave kama mtu umeokoka. Wacha watoto waonange vitu zingine kwa TV, lakini kwa nyumba kiboko ndio itembee. Kiboko ndio itembee. Wewe unadhani watoto wako wako wazuri, unawalea vizuri, lakini watoto wako wakati wageni wanakuja kwa nyumba, wanaume, watoto wako kidogo amekuja amemkalia, lakini unakuta hao watoto wana behave kama paka. Paka unaweza wacha chakula pale, ikuje ianze kukula, inakula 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 inakula, na paka inakuwa na masikio ingine noma sana. Wakati inasikia tu unakuja, inatoroka, ishakula kula chakula yako, ishapaka paka mate, imekimbia kwa kiti, imekaa miau miau, ni kama hata haijakula kitu, na ime lamba lamba imepaka mate kwa hiyo chakula. Wewe unatoka tuko na kuanza kukula chakula na mamate za paka. Ndio maana una siku unakuta watu wanangorota. Mimi siwezi ishi na paka, siwezi ishi na paka kwa sababu nishawahi kuchungulia kwa dirisha ya mtu nikaona venye paka inamfanyia na ina pretend as if nothing has happened. Unaona? Sasa unakutanga mgeni akiwa kwa nyumba, mama yake ako kwa jikoni anafanya shughuli zake, mtoto anakuja kwa mgeni anamrukarukia, anamfanyafanyia vitu, anamfanyafanyia vitu, ni kama anataka kumnyonya ulimi, ni kama anataka kumkiss. Mtoto analeta, anajigwariza, mtoto anajigwaraza kwa ndevu hizi ndevu, mtoto mdogo. Alafu anakukumbatia kabisa, kanakatana wewe, na ni katoto kadogo. Nauliza, kama huyo mwanaume mwenye anafanyiwa hivyo akili yake ni kama ya huyu mwenye ameua baada ya kubaka, si atakula huyu mtoto? Si atakuja kulala na huyu mtoto? Hata wakati amerudi kule yako, akili yake itakuwa inasomanga tu girlfriend yangu, mtoto mdogo wa ndugu yake ama wa kazini yake, anaota na yeye vile alikuwa anamfanyia. Badala aseme shindwe pepo nyeusi, shindwe kabisa, pepo pepe ya mbali, shindwe. Anaota na yeye, anaota na yeye. Nauliza, ni ungwana kweli? Nauliza nyinyi wenye na ambao mnalea watoto, wazazi mnanyonyana mbele ya watoto wenyu, wazazi mnakulana kwa nyumba, watoto wanasikia nduru za kukulana. Nyinyi mnadhani ya kwamba hao watoto ni wadogo kama nyinyi vile ambavyo mlikuwa kitambo. Najua wengi wenyu hapa hata mjaiona hata mababa zenyu wakikulana na wamezaa watoto wengi, lakini hakuna mtu hata mmoja hapa ashawahi kusikia baba yake na mama yake wakikulana. Hakuna siku. Walikuwa wanajua wakati mzuri wa kufanya hizi maneno ni wakati watoto hawako. Lakini nyinyi wa siku hizi mmejifunza kidijitali, unafanya vitu mbele ya mtoto, ama alafu unakuta bwana na yeye amekunywako kidogo, umeolewa na mlevi, akikuja kwa nyumba my friend usiku tu, ikitaka tu imetaka, saa zile ashamaliza ndio mnagundua watoto wameamka. Unatoka hivi kwenda kwa choo, unakuta watoto wamekukondolea macho hivi, lakini kwa sababu umelewa, you don't even care, you don't even care, you don't care. Kuna wanawake huku nje, acha nikwambie, wanatokanga hata kwa vilabu usiku, wamelewa, wanabebaniwa, wanaletwa kwa nyumba, hawana hata nguo, wanatoa nguo, wanalala kwa kitanda mpaka asubuhi, wanapitisha masaa. Watoto wanaamka asubuhi, wanakuta mama zao wako uchi kwa kiti. Ni uchungu sana, ni uchungu sana, ladies and gentlemen. Please let us learn, let us learn something mzee. Let us, hakuna haja uzae watoto alafu ukuje uharibu. Ni heri hata usizae, ni heri hata usizae. Si ati nawakataza msizae, lakini my friend, chungeni maisha ya watoto, manake hakuna haja uexpose watoto wako kwa tabia mbaya alafu baadaye watoto wako waend up kwa mikono ya wauaji. Mtoto wa miaka 7 shughuli ni nini anajua? Usiku, unajua kama ingekuwa mchana hata unaweza sema usiku msichana anaenda, mtoto anaenda wapi usiku? Kwani kwao anapigwangwa? Kwani mama yake mahali penye wanaishi analetanga wanaume kwa nyumba? Hii kitu ni uchungu, lakini ni sawa tu. Please, ningependa muweze kuacha maoni yenu hapo hivyo kwa comment section. Please like this video please, na kuomba share na pia vile vile usubscribe. Unaona kama hii ni mara yako ya kwanza au vipi guys? Mjue nawapenda sana na nitazidi kuwaelimisha kwa sababu nimekuja kugundua ya kwamba kuna watu hapa wazima wako na watoto lakini ni kama wazazi wao hawakuwahi wafundisha vitu zingine.
So wanakuja kwa mtandao wanalani vitu mpaka wanashangaa. Mimi nimekuambia mwanaume yoyote mwenye amewahi zaa mtoto msichana akampanguza pampers wakati mtoto amejipupulia na akapitisha akakojoa ndani ya hiyo pupu ikakuwa uji ikajipaka kila mahali. Wakati unapanguza mtoto pampers, lazima uspread miguu za mtoto, lazima umpanguze vizuri, na pia hiyo pupu inakuanga already hata ishaingia kwako kwa kitu kake, lazima uchukue wipe upanguze vizuri, make sure hizo particles zimetoka vizuri bila kumuumiza. Na wakati unapitisha mtoto anasikia uchungu. Wakati huo ndio hata ukitaka kuharibia mtoto wa mtu maisha, unakumbukanga mtoto wako vile uwezi taka mtoto wako afanyiwe, uwezi pia hata wewe kutaka kufanyia mtoto wa mtu. Lakini wanaume wa siku hizi ni hunters. Yeye alipozaliwa akakuwa mtu mzima, kutoka akiwa shule alianza kuhunt wanawake. Yeye anajuanga tu, for you to be a man lazima ukuwe na record ya kulala na wanawake wengi, which is very wrong, which is very bad. Wewe na wewe, what about watoto wako wakati utakuja kuoa uzae watoto? Ile siku utasikia watoto wako wanafanyiwa hivyo, how will you feel? How will you feel? Dream ya mtu ni kuzaa mtoto alelewe vizuri, asome, amalize high school, aingie university, amalize university, apatane na boyfriend, waoane. Lakini siku hizi wacha nikuambie, mtoto anaingia secondary akiwa na body count kama 20. Mtoto anaingia university akiwa sijui na body count ngapi. Mtoto anaolewa akiwa shule, mtoto ako shule ameoleka. Wewe unadhani mtoto ako shule anasoma, kumbe ameoleka, ako na bwana kwa shule. Sasa huyu mtoto atakuwa ana concentrate aje na vitabu na huku pia anaweza kumsatisfy bwana yake? Wazazi, hii maisha ya dijitali ni mzuri, lakini pia kwa upande mwingine, this is too much. Thank you so much guys for listening. Please let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.